Katika sherehe ya Kingston tunaona mastaa wa kike ni wengi sana waliopendeza, na hii hapa ni list ya mastaa wa kiume. Dress code ni white, kama mnavyojua wanaume wengi bana kuvaga nguo nyeupe wala hawapendi. Sasa ile crew ya Jua Kali, waigizaji wa Jua Kali na waigizaji wengine tofauti waliweza kuhudhuria kikamilifu kwenye sherehe ya mtoto wa Lamata ambaye anaitwa Kingston, na moja kati ya watu ambao walihudhuria ni huyu hapa anaitwa Isarito, na hivyo ndivyo ambavyo alivaa, yani no belt, na akawa amependeza vile vile. Kama mnavyojua ni mtu wa gym huyo bana, so nguo nyingi akivaa lazima zimpendeze kutokana na amebuild body yake. Anaonekana yuko bomba kinoma noma. Pembeni yake huyo anaitwa Chris jamani, ni muuzaji wa nguo, ni mfanyabiashara, yani kama kina Nifa hivi. So wewe unaipenda nguo nzuri nzuri za wasichana nini, basi ukicheck Instagram Chris Outfit, hapa yenyewe niko kwenye page yake, itakuwa utapata nguo nzuri sana dukani kwake. So huyo ni Isarito, na huo ndo ulikuwa muonekano wake akiwa kama ni msanii wa kiume ambaye alipendeza kweli kweli katika hii party, kuanzia kwenye kiatu. Najua watu wengi walipenda kuvaa simple simple kwa sababu ni sherehe ya mtoto guys. Yes, so viatu vilikuwa simple kwa watu wengi sana. Hujaona high heels sana, hata kwa wanawake wamevaa viatu flat sana, na huyo Isarito naye pia ameishi humo humo. Lakini pia Stanley Msungu naye pia aliweza kushiriki katika hiyo birthday. Hizi picha jamani msichanganyikiwe nazo, zilikuwa ni pre-birthday. So kuna zile picha ambazo wote wamevaa white, nataka uweze kuziona, lakini nimekuonesha hiyo kwa ukaribu ili uweze kuiona vizuri. By the way, kabla tujaendelea mbele, nataka umuone aliyesababisha watu wote hao kupendeza na kukutana hapo, na yeye pia akiwa katika wanaume waliopendeza ni huyo hapa Mr. Kingston, ambaye ni mtoto wa kwanza wa Lamata, ambaye ndio birthday boy pia, na huyu ndio birthday boy aliwakusanya watu wote na ndevu zao wakaja kumsherehekea yeye. So kama ulikuwa hujui hapa tunazungumzia nini, basi ndio hivyo tunazungumzia wanaume waliopendeza katika sherehe ya Kingston, mtoto wa Lamata, director wa Jua Kali. Okay, katika ile list ya wanawake waliopendeza, Habiba Zumo hakuwepo kwa sababu hakuonekana kwa haraka. Lakini Uncle Zuma kwenye hii list ya wanaume waliopendeza yupo, tena yupo sana, kwa sababu hebu angalia dress code aliyovaa hapo. Mimi nimeipenda sana dress code yake aliyovaa. Hapa ndio inaonekana vizuri zaidi, na nimependa iko kishati, yani we, hasa ukiwa huna kitambi afu ukavaa hiyo shati. Hivi nani aliyemdesignia? Najua huyu ni Habiba huyu, hamna mwingine. Yes, Habiba amemdesignia vizuri sana Uncle Zuma, akavaa na hiyo shingoni mnahitaji, nisije nikakosea jina hapa maana imani za watu hizo. So Uncle Zuma katika wanaume waliopendeza naye pia hawezi kubaki nyuma. Yeye amekula zake raba fulani hivi amazing, akala shati yake ambayo simple, yani inapitisha hewa, na kofia nyeupe full white. I don't know kama wataenda kuzitupa hizi suruali nyeupe hao wanaume. Mimi najua wanaume waga hawapendi kabisa nguo nyeupe kwa sababu wana heka heka nyingi, unajua. Sio kwamba mtu atashinda tu kwenye gari kama unavyojua Uncle Zumo ni mtu wa garage, garage ndo shughuli zake hizo. Sasa na nguo nyeupe inakuaje hapo? Lakini pia Sheikh Abdulrazak naye pia hakubaki nyuma kama mnavyoona. Huyu kwenye kupendeza tu, hiyo ni kitengo chake, kwa hiyo ni lazima aonekane yuko bomba muda wote, yani kama mnavyojua mwenyewe Handsome boy nini. Lakini pia Senator Msungu sasa ndo huyu hapa, kule tulimuona kwenye pre-birthday, lakini hapa yupo sasa kwenye hiyo birthday ya full white. Naona watu wengi waliamua kuvaa fulana wakavaa na jeans tight. Uncle Zuma mmeona amevaa kichubana ama kinjunga, lakini pia Senator Musungu ama Madevu anaitwa nani kwenye Jua Kali tena? Anyway, akawa naye pia amevaa kinjunga kama hiko pamoja na fulana yake, amependeza sana. Isarito tumeshamzungumzia. So hawa ndio wanaume ambao walipendeza kinoma noma katika hiyo kazi jamani. Yaani mimi naiita kazi kwa sababu haikuwa kitu rahisi. Watu walinoga humo ndani, watu walipendeza, watu walionesha maufundi yao, au sio bana? So huyu sasa ndugu yako, sijui hata nimuelezeje huyu. Nadhani mnamjua Mr. Vituko Your Master. Yeye akaamua kula kanzu yake kwa sababu akaona kutafuta masuruali nini, akatafuta kitu cha rahisi rahisi cha haraka. Unajua kanzu nyeupe ziko nyingi sana, so akaamua kwenda na kutungua, akatafuta kilemba chake, amemaliza. Pengine hata ilikuwepo ndani, so hakutaka stress. Akala zake kanzu, mambo yakawa yameendelea kama hivyo, maisha mazuri kabisa.
Ibrahim Mandela.
Vibe lilikuwa la Tosha sana, watu walienjoy, watu walipendeza, sio wanaume sio wanawake, yani wote ambao unawaona hapo walitokelezea kinoma noma, na yani haina hataji ya kuzungumza sana, picha tu lenyewe linajionyesha kwamba sio wanaume sio wanawake, wote walidamsha. Vibe lilikuwa ni kama lote. Lamata sasa alipendeza kuliko maelezo. Hapo sasa ndo mama nitakusema mama mwali. Mama birthday boy anaingia, mama boy anaingia. Tuombe Mungu azae mtoto wa kike ili asije kuitwa mama boys, lakini akija kuzaa mtoto mwingine wa kiume atakuja kuitwa mama boys pia. But all in all, yote ni mazuri, everything is fine, japokuwa watu wanapendaga double standard, yani mtu akipata mtoto wa kwanza wa kike basi hutamani mtoto anayefuata awe wa kiume. Sijamwona Mwanaheri, sijamuona Lulu, sijawaona watu wengine wengine. Lakini list yangu ya wanawake ambao wamependeza pia itaendelea, na hiyo pia itadetermine kwamba kuna nani na nani walifika, lakini pia tutaona ni nani na nani hawajafika kwenye hiyo birthday. Mimi kikubwa nataka tuone tu dress codes zao, wametokelezeaje kwenye sherehe na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wapo wengi sana, kuna Lulu, bwana, kuna nani mwingine, nani, tuna Mwanaheri sijamuona. Natamani hawa wote niweze kuwaona, na najua siku zinavyozidi kwenda, maybe leo kesho wataposti tu picha ili tuweze kuwaona the way walivyopendeza. By the way, mwanaume mwingine aliyependeza ni huyu jamani, bwana, si kidume wetu huyo, ndo birthday boy Kingston Hakuna Matata. I don't know why amekuwa inspired sana Lamata na hii movie ya inaitwaje hii, Lion King, ambapo humo ndani kwenye Lion King ndo tunapata hizi themes za hii birthday yake ambayo imepambwa na vitu vingi sana kutoka katika hiyo Lion King, ikiwa ni pamoja na hizo picha za simba katuni, bwana, mapambo yapo ukutani, lakini pia hata jina la mtoto wake anaitwa Kingston Hakuna Matata. Mimi itabidi tutafute tu wakati tuzungumze naye tuambie kwa nini anaitwa Hakuna Matata. Je, ni baba? Baba wa Kingston anaitwa Hakuna Matata, ama ni jina moja anaitwa Kingston Hakuna Matata, ama hiyo na Hakuna Matata ni nickname? Tunapenda kufahamu hilo na tutafahamu, tuta find out very soon, wala msijali, niko hapa kwa ajili yenu. So wale wote wapenzi wa Lamata, wapenzi wa Jua Kali, najua mtakuwa mmeenjoy sana juu ya hii video ya leo ya sherehe ya mtoto wa Lamata aliyetimiza mwaka mmoja, Mr Kingston, ambayo imekusanya mastaa kibao, mastaa wa kiume waliopendeza. Previous video nimekufanyia mastaa wa kike waliopendeza, and the next video nitaendelea kukuletea mastaa wengine wa kike waliopendeza ambao maybe hawajaonekana kwa haraka kwa sasa hivi kutokana kwamba bado hawajaposti, watu ndo kwanza wanaamka saizi, ujue kutoka kwenye sherehe, wana uchovu na mambo mengine kama hayo. So guys, sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.